Ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni pamoja na stori za udaku za wasanii na wale watu maarufu ambao wanatoka ndani ya Tanzania na hata nje na mipaka ya Tanzania, subscribe chini ya video hii na kisha turn on notification button ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ebana, katika familia ya Diamond Platnumz leo wanasherekea baby shower ya Zuchu ambayo inafanyika sasa hivi katika kasri la Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimewashangaza watu ni kwa nini Diamond Platnumz azungumze maneno haya kuntu mbele ya hadhara, kwa sababu maneno haya yamemfanya mpaka Zuchu akalia hadharani. Kama umezingatia katika video hii, unaweza kuona ni namna gani Diamond Platnumz ametoa yale ya moyoni ambayo alikuwa bado hajamuonyesha Zuchu. Mashabiki wamefurahishwa na hichi kitendo cha Diamond Platnumz alichokionyesha leo, na sasa hivi Diamond Platnumz ameendelea kumtunuku zawadi mbalimbali ambayo ni zawadi ikiwemo mojawapo takriban milioni 75 ambayo ni pesa taslim ambayo amemkabidhi mwanamke huyu kwa zawadi ambayo ameweza kumfanyia siku ya leo. Na ameongea maneno mengi ambayo maneno haya yameendelea kuwaonyesha kwamba ukiwa kama msanii ni lazima uweze kuheshimu kazi yako, na licha ya kuheshimu kazi yako, yapo mambo ambayo ukifanya yanaweza yakashusha tasnia yako, kwa sababu ameongelea swala zima la Zuchu kulingana na hii hali yake ya ujauzito sasa hivi. Diamond Platnumz amemshukuru kwa kitendo hicho ambacho ameweza kukifanya kwa kustop kazi zake na kumbebea ujauzito ambao wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni, kulingana na maneno ya Diamond Platnumz. Na kitu hiki kimeendelea kuwafungua watu macho, kwa sababu wameona ni jinsi gani mwanamke au mahusiano ambayo ni ya msanii na msanii mwenzake yana ugumu kiasi gani. Wewe kama mfuatiliaji una lipi la kumwambia Diamond Platnumz baada ya kuonyesha upendo huu ambao ameuonyesha hadharani? Na wapo watu wengi wameendelea kugundua kwamba Diamond Platnumz kwa mapenzi ya Zuchu hawezi kubanduka, kwa sababu yapo mambo ambayo wameweza kuyaonyesha hadharani sasa hivi, na mambo haya yameendelea kugongelea msumari na kuimarisha mahusiano yao kati yake na huyu mwanamke ambaye ni mtoto wa Khadija Kopa. Na kwa upande mwingine, tukiendelea kuzungumzia swala hili la Zuchu kujitutumua na kumbebea huyu mwanaume mtoto ambaye ni mtoto mtarajiwa anaenda kuzaliwa hivi karibuni, ni jambo la kishujaa, kwa sababu katika haya mahusiano walimpiga sana vita na ikiwemo watu wa karibu na Diamond Platnumz. Je, unahisi atatoboa katika hii vita ambayo ameingia Zuchu? Dondosha maoni yako kwenye comment section na usisahau kusubscribe katika chaneli hii.